Karibu kwenye Land at Plus 255, na ukisikia mimi sihami Bongo ni kwa sababu ya udaku ambao unaupata kupitia CFM. Sasa stori ambayo nakusanua nayo leo ni stori kumhusu Juma_Jux. Bwana, yeye ametuletea mashemeji wapya wa Nigeria baada ya picha za kimahaba na mrembo wa nchi hiyo anaitwa Priscilla Ajoke Ojo. Kwa Instagram anatumia It's Plissy, wakiwa vacation Zanzibar kuashiria kuwa penzi jipya limezaliwa. Ni kurudisha nyuma tu kidogo, ambapo Juma Jux alikuwa na mrembo aenda kwa jina la Karen Bujulu mwenye followers wake Instagram 313,000, ambaye anapenda traveling, fitness na lifestyle. Tunafahamu walikuwa kwenye mahusiano, lakini punde tu ghafla wakawa wameachana, na hivi ninavyozungumza na wewe Juma Jux yuko vacation Zanzibar na mrembo wake mpya ambao wao wanadai wapo kwenye penzi jipya. Sasa picha hizo zinawaonyesha wawili hao wakiwa kwenye swimming pool ya hoteli ya kifahari Zanzibar. Zimetoa gumzo si tu Tanzania bali Nigeria pia. Watanzania na wa Nigeria wamefurika kwenye posti ya Jux, wengi wao wakifurahia wanachokiona. Hata hivyo, kuna tatizo moja tu ambalo wa Nigeria hawaelewi comments nyingi, sababu Watanzania karibu wote wamecomment kwa Kiswahili. Sasa hali hiyo inawaumiza kichwa wa Niger kwa sababu wanatamani kujua Priscilla amepokelewaje na mashemeji na mawifi zake Tanzania, na wengi wanahisi kuwa wabongo wengi hawajaipenda kapo hiyo. Bwana, tunafahamu kapo ambayo iliongoza Tanzania, tukizungumzia upande wa Jux ni kapo ya yeye pamoja na Vanessa Mdee. Ni kapo ambayo ilichukua watu wengi sana, mashabiki wengi sana. Tangu kipindi hiko mpaka sasa hivi kuna kama kaupinzani fulani hivi kwenye masuala ya couples upande wa Jux na mashabiki wake. Sasa Watanzania wengi wameandika comment za Kiswahili ambazo wa Nigeria wanatamani kufahamu kwamba je, Priscilla amepokelewa vizuri Tanzania? Unaona? Sasa wengi wanatumia translation wa Nigeria kujaribu kuelewa comment hizo, lakini wanadai inawachosha, na hivyo wanasema Watanzania chonde chonde, tumieni Kiingereza kwenye comment zenu jamani, ili tupate kuelewa. So comment iko hivi: Dear Tanzanian, kindly type in English, let us understand what our sister has gotten herself into, because according to this translation you all sound angry and bitter. Ameandika hivyo. Ikisema kwamba jamani, hebu jaribuni kuandika Kiingereza ili tupate kuelewana. Mbona kama komenti zenu kwa dada yetu zinaonekana kama zina hasira na pia ni chungu? Mwingine ameomba akisema kwamba our in-laws in the comment section, you people should please type English so that we can relate better. Thank you. Kwa hiyo kwa upande wa Nigeria wao wamefurahia swala hili na wameona kwamba ni vizuri mrembo huyo kuhusiana na Jux. Lakini sisi wa Tanzania sasa comment ambazo tunaziachia pale tukilinganisha na background ambayo tuko nayo kuhusiana na Juma Jux na watu ambao tayari amesha date nao, zinakuwa kidogo zina ukakasi hivi. Wewe unaweza kushusha comment yako Instagram hapo na YouTube kupitia CFM Tanzania, ukasema kwamba wewe unahisi kapo hii itadumu, kapo hii ni yenyewe, kwamba Juma Jux sasa hivi kajipata, kwamba Juma Jux kaenda Nigeria bwana, nataka wewe kama Davido na Chioma ama namna gani? Hebu shusha comment langu, jina ni Limi_IP, utakometisha kinoma noma. Kaa hapo CFM upate mastori maudaku hapa hapa.